Hivi ndivyo nilivyotengeneza kiasi cha shilingi milioni 15 kwa kuuza kozi mtandaoni. Mwaka 2021 ndio mwaka nilioanza kutengeneza kozi za mtandaoni, na kozi yangu ya kwanza ilikuwa ni kozi ya matumizi ya kompyuta. Lakini guess what? Ni kozi ambayo haikufanya vizuri kabisa. Niliendelea kutengeneza kozi zaidi, ikiwemo kozi ya Adobe Premiere Pro kwa ajili ya video editing pamoja na Adobe Photoshop. Niliamua kuziupload kozi zangu kupitia platform ya Udemy pamoja na Skillshare. Miezi miwili baada ya kuendelea kuupload content, siku moja nikaamka na kukuta nimetengeneza dola 14 kupitia Skillshare. Nikawekeza nguvu zaidi katika kupromote, kushare kwenye magroup na kumarket kupitia YouTube, na kwa kipindi kisichozidi mwaka mmoja nikafanikiwa kutengeneza wastani wa milioni 1 kila mwezi. Baadaye kidogo mambo yalibadilika baada ya sheria za Skillshare kubadilika, kuanza kupunguza malipo kwa views, lakini pia kuondoa kozi zote ambazo zinatumia native language ikiwemo lugha ya Kiswahili. Lengo la video ya leo sio tu kukuonyesha kwamba niliwahi kutengeneza pesa, bali ni kuonyesha kwamba kama una ujuzi wowote ambao unaamini watu wengine wanaweza wakajifunza, basi tumia ujuzi huo kupackage na kutengeneza course ili watu wengine waweze kukulipa uweze kutengeneza kipato. Kama umejifunza, hakikisha una save video hii, like na share kwa watu wengine waweze kujifunza kama wewe.